Kwa miezi mitatu amekuwa akiunda ndege hii huku akiwa na matumaini makubwa ya kwamba ndege hii itapaa angani kama zilivyo nyingine. Hii leo watu zaidi ya 500 wakijitokeza kushuhudia iwapo au la ndege hii ya Karanja, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Meru, itapaa. Fauka ya hali ya anga walijaribu kuisukuma kwenye barabara hii, wasijue hatari ambazo zinawakodolea macho. Imemgharimu kiasi cha shilingi 40 kuunda ndege hii akitumia bidhaa za kawaida.
With the help of my dad and my family and many friends, they have helped me to finally build this contraption so that at least, even if it's just lift off, all I aim for is lift off off the ground. That's all I aim for.
Kwa wengine, angalau sasa uzinduzi huu mpya eneo la Naivasha utainua hadhi ya eneo hili wanalodai kuwa limehusishwa na mambo mengi mabaya.
Tumekuwa tukipatikana mambo mengine mabaya sana kama kukula punda, kuchinja punda, lakini wa leo tumefurahia sana. Ningetaka hiyo ndege ikipapaa juu, pia mimi niuze pikipiki yangu aniundie hiyo ndege kama hiyo, niwe nikibeba watu sana ndege.
Kulingana na babake, ni talanta ambayo amekuwa nayo tangu utotoni, huku akiwa na hamu kubwa ya kusomea urubani.
Tangia utotoni amekuwa akiudauda tudege mbao hivi hivi mpaka sasa nilipoona sasa amekuwa mtu mzima na bado fikira ile agari ako nayo, akaniambia, "Baba, nataka sasa kuuda ndege, utanisupport?" Nikamwambia nitakusupport.
Kulingana na polisi, kupeperushwa kwa ndege hii ni kinyume na sheria, na kwa kuwa hawakutaka kumvunja moyo chipukizi huyu, wamemtaka atafute kibali kabla ya kuipeperusha angani. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.